Msikilizaji, kama nilivyokueleza hapo awali, na ndicho kilichotokea siku ya jana baada ya Benja kufika pale nje ya geti na ugomvi kwa umetokea baada ya Ashley kwenda kumchum Benja na Brianna akawa ameona hilo tukio, kwa hiyo kukawa kumetokea ugomvi pale. Sasa mimi na wewe tulibaki tunaulizana siku ya jana, vipi kama wazazi wa Brianna wakija kufuatilia ama kujua tatizo ni nini mpaka Brianna amegombana? Je, Brianna atajibu nini? Na tukumbuke Benja hatakiwi kuwa kwenye mahusiano na mtoto wa boss. Langu jina Lucas Lumbas. Sasa Benja anatuambia kwamba nilishangaa tu Ashley aking'olewa kutoka mwilini kwangu. Brianna alishamtupa chini na kumkalia juu huku sasa akimpiga. Niliwahi na kwenda kunyanyua, lakini alinikwarua na kucha zake. Mimi nikajikuta sasa nimemwachia na akarudi kupigana na huyo rafiki yake ambaye wakati huo yani alikuwa amesimama. Alafu kuzingatia sasa wanafunzi ndo walikuwa wanatoka, basi watu walijaa na kuzunguka. Basi nilisukumana nao na kuweza kumfikia Brianna, kisha nikamtoa huku sasa nikimsia atulie. Maneno yalikuwa ni mengi sana, matusi yalikuwa ni mengi sana, huku kila mtu akidai mimi ndo mwanaume wake. Yani ilikuwa ni fujo sana. Nilifanikiwa kumtoa Brianna na kumuingiza kwenye gari, kisha nikaingia upande wangu na kuondoa gari kwa mwendo wa haraka sana. Sasa Brianna alikuwa analia huku sasa amechubuka mikono kutokana na kujikwaruza, alafu sasa ukijumlisha na hizi kucha wanazobandika watoto wa kike, yani kama za kware vile. Basi ni kama vile yani alikuwa anapigana na kuku. Sasa Brianna bwana alikuwa analia sana, alafu na mimi nilikuwa nimekasirika sana. Hivi yani hiki ni kitu gani hiki? Mbona kama ni kuna wingu la balaa linaniandama kila ninapoenda? Siwezi hata kuwa na wiki yenye amani. Na hapa nilishashangilia nikidhani kwamba mwezi huu utaisha salama. Nilipofanikiwa kutoka kwenye mazingira ya chuo, nilipaki gari pembeni. Nilimuuliza kwamba hivi Brianna, wewe unafikiria kabla ya kufanya kitu ama yani huu unachukua hata sekunde kuwaza matokeo ya kitu unachotaka kufanya? Nilimuuliza kwa hasira, lakini yeye alikazana tu kulia. Niliendelea kuongea kwa hasira nikasema ya kwamba hivi sasa nakurudisha nyumbani kwenu. Haya, nakurudisha, mimi nasemaje? Yaani unaenda kumwambia nini mzee Tambwe? Unadhani atanielewa? Na akiniita kunioji nitamweleza nini? Brianna, mbona kila siku unanitafutia balaa jipya? Brianna akanijibu ya kwamba kwa hiyo wewe kichwani kwako ni sawa tu. Yaani mwanamke mwingine akubusu afu umekata hata ufanye lolote. Alafu mimi najitoa kupigania penzi letu afu unakuja kunigombeza. Hivi unanipenda kweli Benja? Unanipenda au mimi najipendekeza tu? Alifoka huku akilia. Hapo ndo nilijua kwamba ninasumbuana na mtoto. Aisee, nilimwambia kwamba kutetea penzi, penzi gani? Yaani hili la siku mbili ama? Nijikuta nimeropoka kwa hasira. Brianna alifungua mlango na kushuka huku akilia. Niliteremka haraka na kwenda kumfuata. Brianna akasema kwamba Benja, niache, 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 niache. Alisema huku akilia. Niliamua kutuliza akili yangu na kumkumbatia. Nilielewa kwamba sasa hivi ana hasira zake na kitu pekee anachohitaji ni kumfikisha nyumbani tu na sio kumpoteza. Nikamwambia basi Brianna, I'm sorry. Nilisema taratibu tu huku nikimbembeleza. Nikamwambia kwamba twende basi nikupeleke nyumbani alafu tutaongea kesho ukiwa umetulia. Sawa mama? Nilimwambia hivyo kwa pole tu taratibu huku nikijitahidi sana kuzuia hasira yangu kwa wakati ule. Brianna alikubali na nikampeleka hadi nyumbani akiwa ametulia. Sasa baada ya kumfikisha niliondoka haraka sana. Yaani hata mimi sikuaga mtu yoyote zaidi ya mlinzi tu. Nirudi nyumbani nikiwa nimechoka akili na moyo, yani vitu vyote vimechoka yani. Unajua ni kila siku yani uwe na shida yake. Yani imefikia hatua sasa ninaiogopa kesho. Kila kukicha ninawaza nitakutana na balaa gani hiyo siku. Asubuhi ilipofika hata sikutamani hata kwenda kazini kwa sababu nilijua tu lazima kuna balaa linanisubiri. Nitamani hata kutoa kisingizio kwamba naumwa, lakini huo utakuwa ni ujinga. Jana usiku sikuwasiliana kabisa na Brianna. Kwanza nilizima simu kwa sababu hata sikutaka kichaa chake kinivuruge. Pamoja na uvivu na uchovu wote bado nilifikiria kuwahi kazini mapema. Na of course nilifika kazini mapema. Nijiweka bize kufuta vumbi kama ilivyo kawaida yangu. Simu yangu iliingia ujumbe kutoka kwa Brianna. Aliandika kwamba baba akikuuliza chochote, sema ulinikuta hivi na hujui nini kimetokea.
Nirudia kusoma ule ujumbe tena, niliusoma mara kadhaa. Huku sasa nikiona kabisa huu ndo mwisho wa hii kazi. Kabla hata sijamjibu, dada wa kazi alitoka na kuniambia baba ananisubiri sebleni. Sio utani msikilizaji, nilihisi jasho linanitoka. Mimi sio mdanganyaji mzuri sana, na mara zote nilizojaribu kudanganya watu walinikamata. So kila nikikumbuka hilo nazidi kuona kabisa huu ndio mwisho wangu wa kazi. Mikono yangu ilianza kutoa jasho, kitu kilichofanya nianze kuifuta kwenye suruali yangu. Sasa mzee Tambwe alinikaribisha akiwa mezani, akasema, kijana, karibu, karibu keti. Nikasema asante mzee, shikamoo. Nilisalimia na kubaki nimesimama. Yaani sikutamani hata kukaa karibu yake. Wakati huo huo mama alitokea. Naye nikaona kabisa ni leo hapa. Hapa leo nitakaangwa mzima mzima. Basi mzee Tambwe akaitikia akasema, marhaba, kaa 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 tu unywe chai bwana, kuna vitu hapa nahitaji kukuuliza. Mzee Tambwe alisema hivyo, niliitikia kwa kichwa na kumsalimia mama kisha nikakaa. Kulikuwa kuna ukimya hadi nilipotengewa sahani yangu ya vitafuno na dada wa kazi, kisha mama akaanza kuongea akasema ya kwamba jana umemrudisha binti yetu akiwa na alama na mikwaruzo kila mahali. Nataka kujua ulimtoa wapi? Mama aliuliza kwa ukali wa ajabu. Unajua msikilizaji, mimi sikuwahi kujua kama huyu mama ni mkali namna hii. Sasa nikabaki tu pale najiumauma. Nikasema ya kwamba ilinibidi nitulie na kuvuta pumzi kwanza kabla ya kuongea tena. Nikasema kwamba nilimtoa chuo ambapo ndipo nilipomwacha asubuhi. Mzee Tambwe sasa akauliza kwamba ulipoenda kumchukua, yani alikuwa katika mazingira gani? Mzee aliuliza hivyo, yani kama vile yani walikuwa wananifanyia counter attack hivyo. Nikasema ya kwamba mimi nilipaki napomshusha na kumchukua kila siku, na kwa jana alichelewa kidogo kutoka, na alipotoka ndo alikuwa hivyo, nikamleta nyumbani haraka. Nilisema kwa sasa nikificha mikono yangu chini ya meza ili isionekane ninavyotetemeka. Mrs. Tambwe alishusha pumzi. Akasema ya kwamba mimi siwezi kuwa na amani mpaka twende huko chuoni na kujua kilichotokea. Na huyu aliyempiga mwanangu lazima alipie gharama. Mtoto hawezi kujeruhiwa hivyo alafu eti tupotezee tu. Hapana, kwa kweli. Mama aliongea kwa hasira, lakini angalau wakati huo alikuwa akiongea na mume wake. Basi Mzee Tambwe akasema kwamba naelewa mpenzi, nimeshapiga simu ofisini kuwa nitachelewa, kwa hiyo nitampeleka mwenyewe chuo niweze kujua kilichotokea, alafu mimi nitakujulisha, kwa hiyo kuwa na amani. Mr. Tambwe alizungumza hivyo na akaniambia kwamba na wewe Benja, shida kama hizi zikitokea, mimi ningefurahi zaidi kama ungepiga simu jana usiku ukiwa pale pale chuo ili tuweze kulishughulikia mapema. Sasa kwa nini tena ulikaa kimya Benja? Mzee alivyosema hivyo nikasema ya kwamba samahani sana baba, halitajirudia tena ile kosa. Mzee akasema sawa, vizuri, kwa sababu mimi watoto wangu na wakabidhi chini ya uangalizi wako. Kwa hiyo mimi nategemea kama shida yoyote ikitokea utoe taarifa bana, huo ndio wajibu wako mkubwa. Nikasema sawa, nimeelewa baba. Mzee Tambwe akasema sawa, okay. Hebu huyo binti afanye bana haraka, tunaenda chuo. Nataka nijue kila kitu kuhusu ujinga. Mzee Tambwe alisema hivyo kwa hasira. Yaani mpaka hapo hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Kichwani nilikuwa nawaza wakienda chuo wakajua ukweli nini kitatokea? Au niseme ukweli mapema ili kujiokoa na ili sakata, maana wakienda kujua kwamba nilikuwa nagombaniwa toba. Wakati naendelea kuwaza, Brianna alitokea akiwa amevaa nguo ya mikono mirefu. Babake alimwambia akae anywe chai ili waende chuo. Hata Brianna mwenyewe alionekana kushtuliwa na maamuzi ya wazazi wake, lakini sasa kusema chochote. Mimi nilikula haraka haraka pale na kutoka pale sebuleni nikaenda kumaliza kusafisha magari. Mami aliondoka na Bryson, kisha mimi nikaambiwa niwaendeshe Mzee Tambwe na mwanae hadi chuo. Sasa safari nzima ilikuwa ni kimya tu, yani hakuna aliyeongea chochote. Leo tuliingia hadi kwenye jengo la utawala, ndipo nilipaki gari hapo nje na kusubiri. Walikaa ndani muda kidogo, na walipotoka Brianna alikuwa analia huku baba yake akiwa amejaa hasira. Nilijihami nikitegemea kesi itahamia kwangu, lakini sasa waliingia tu kwenye gari.
Awamu hii mzee Tambwe alikaa siti ya mbele, sio nyuma na binti yake kama wakati tunakuja mwanzoni. No, alikaa siti ya mbele alafu Brianna alikaa siti ya nyuma. Mzee alikuwa amekasirika. Nikasikia tu mzee Tambwe anasema ya kwamba ni pumbavu kabisa bwana. Unamgombania mwanaume? Hivi ndio vilivyokufundisha na? Mtoto wa kike kujishusha hadhi kama kahaba tu unagombania wanaume? Pumbavu kabisa. Mzee Tambwe alikuwa anafoka tu. Huku sasa mdogo sasa akifunga mkanda wa siti ya gari, na upande wa pili Brianna alikuwa analia tu. Mtuhumiwa mimi nilikuwa kimya kama vile sina makosa. Yaani nimetulia kimya. Mzee Tambwe alikuwa amekasirika, akaendelea kuzungumza akasema kwamba sasa hizi wiki mbili ulizoambiwa usikanyage chuo nitazitumia vizuri kukufundisha adabu. Chinga wewe, naona tumekupa uhuru sana wewe mtoto. Na huyo mwanaume aliyekudanganya hadi akakufanya umechanganyika hivyo, nitahakikisha namjua. Basi mzee Tambwe aliendelea kuongea hivyo, na mzee Tambwe akasema kwamba hebu wewe nipeleke ofisini, alafu wewe mrudishe nyumbani, itabidi baadaye uje unichukue, leo mimi siwezi kuendesha gari. Nikasema sawa mzee, hakuna shida. Basi nilisema kwa upole, huku sasa nikimwangalia Brianna kwenye kioo cha pale juu. Yaani alikuwa ananitazama kwa hasira ajabu. Yaani nakuambia msikilizaji, hii wiki kisha salama na nikapokea mshahara wangu, wallahi mimi naenda kanisani kutoa shukrani. Mzee Tambwe alikuwa na mind. Sasa mtoto mdogo unagombania bwana. Hivi unajua nini wewe kuhusu maisha wewe mtoto? Pumbavu kabisa, nisubiri. Yaani utaona upande wangu ambao hujawahi kujua Brianna. Jiandae, jiandae mapema. Na wewe Beni, ukiniacha ofisini nataka umrudishe nyumbani moja kwa moja. Haruhusiwi kutoka na haruhusiwi kutumia magari yangu. Kwa hiyo hutakiwi kumpeleka popote. Umenielewa? Nikasema ndio mzee, nimekuelewa. Mzee Tambwe akasema vizuri. Alisema na kutulia huku sasa akiwaza. Safari nzima hakukuwa na neno lolote lililotamkwa hadi nilipomfikisha mzee Tambwe kazini. Baada ya baba yake kushuka, Brianna alihamia mbele. Nilianza safari ya kumrudisha nyumbani nikiwa kimya. Basi Brianna kwa hasira akauliza kwamba kwa hiyo yani hautasema chochote baada ya mimi kukubali adhabu ili tu wewe usifukuzwe kazi, kwa hiyo hutaki kuzungumza chochote? Nikamwambia Bre, hivi unataka niseme nini Bre? Yaani unataka niseme nini? Hebu naomba uniambie. Sababu laiti kama jana ungetulia kidogo tu basi tusingekuwa kwenye hili tatizo siku ya leo. Brianna akasema safi kabisa. Kwa hiyo mimi ni mpuuzi sana na mjinga kujitoa kwa ajili yako Benja, si ndio? Asante. Asante kwa kunielewesha hilo. Alisema huku akikunja mikono yake kifuani na kugeukia nje. Nikasema kwamba Brianna, unajua kabisa mimi ninachomaanisha, lakini unajitoa fahamu tu, unajizima data, si ndio? Brianna alitulia kwa muda, akasema bwana, mimi sitakusikia bwana, rudisha nyumbani, rudisha nyumbani, sitaki hata kuona. Alisema, na mimi hata sikuhangaika hata kidogo. Kwanza mzee mwenyewe amesema nimrudishe nyumbani, nadhani mimi nitampeleka wapi? Niendesha gari hadi nyumbani, alishuka na kubamiza mlango wa gari, ndipo akaingia ndani. Sikumuona tena Brianna siku ile. Hadi aliponipigia usiku sana nikiwa kwangu. Alidai kwamba baba yake amempa adhabu ya kwenda kukaa na bibi yake kijijini ili ajifunze maisha. So mimi nijaribu kumtia moyo kuwa hiyo ndo njia pekee ya yeye kuweka mambo sawa na baba yake, lakini hakuonekana kuelewa kabisa. Sasa Brianna akasema kwamba bwana, mimi nataka kuonana nawe kesho. Nikamwambia wewe Brianna, si unajua kabisa itakuwa ni ngumu. Brianna akasema bwana, mimi kwanza nimeshalipia chumba Benja, afa asubuhi mimi nitatoka nyumbani, nitakwenda hotelini. Wewe ukishatoka tu kumpeleka Bryson, utanifuata hotelini, umesikia? Sasa hapo kuna ugumu gani Benja? Nikamwambia ni sawa. Anyway, utaniambia kesho. Nilimwambia hivyo, Brianna alionekana kufurahi na kunitakia usiku mwema. Kulipokucha asubuhi, wakati natoka kumpeleka Bryson, Brianna alinitumia ujumbe wenye jina la hoteli na namba ya chumba. Nilirudisha gari kisha nikamfuata hotelini. Alipofungua mlango, alinikumbatia kwa muda mrefu na kunibusu. Nilimuuliza kwamba, niambie unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea vizuri tu, lakini baba anataka kunipeleka kwa bibi, yani kesho hapa penyewe nasafiri, afu mimi hata sitaki kwenda Benja. Nikamwambia Bre, tulishaliongea leo, umesikia? Ni muhimu sana kumsikiliza baba yako, angalau hadi hasira zake zikitulia, kisha ujaribu tena kumwomba msamaha, umesikia? Mimi na hakika atakuelewa. Brian akasema Benjamin, lakini bwana mimi sitaki hata kuondoka. Mimi nikiondoka nitamwachia shule nafasi. Nikamwambia unamaanisha nini? Brian akasema mimi sinamaanisha kwamba nikiondoka shule atakuchukua, yani mimi sitakuwepo kulinda. Nikamwambia msubiri kidogo. Kwa hiyo yani ukiniangalia hivyo mimi naonekana kama ni parachichi tu ambalo ni kila mtu anaweza kuliweka kwenye mfuko, si ndio?
Nimuuliza kwa hasira. Brian akasema kwamba hapana, sio hivyo, lakini nikamwambia wewe, lakini nini? Yaani ukiniona hivi unaona ni kama malaya fulani hivi ambaye anatembea, si ndio? Mwanaume anayelala na kila mwanamke, si ndio? Niliendelea kufoka. Brian akasema no Benja, nikamwambia Brian, hakuna haja ya kuwa na mahusiano kama uniamini, umesikia? Mbona mimi sijawahi kukuuliza hivi vitu vya kijinga? Sijawahi hata kuanza kulalamika kwamba ukiingia chuo unaweza kuwa na mwanaume mwingine. Mbona sijawahi kukuambia? Hivi kuna haja gani ya kuwa pamoja kama huwezi kuniamini? Eh? Niliongea kwa hasira. Brian akasema Benja, I'm sorry, nisamehe. Nikamwambia kwa sababu Brian unajua ni hatujamaliza hata wiki lakini nimeshachoka. Yaani ni kama vile ni mimi ni kama ninalea mambo ya kitoto fulani hivi ambayo yaishi. Kila wakati mimi naishi kwa wasiwasi tu kwa sababu kila siku naletea balaa jipya Brian. Hivi kwa nini? Brian akasema I'm sorry, basi nadhani usio wakati sahihi kukwambia ombi langu. Nikamwambia ombi gani tena? Brian akasema mimi nitaka tu nikae kwako hizi wiki mbili nisiende kwa bibi. Msikilizaji, nibaki nacheka. Nikamwambia hivi Brian, hivi umeelewa kitu chochote nilichosema hapa au siku utakayoniona kwenye jeneza ndo nafsi yako itaridhika, eh? Hebu naomba basi niache kuongea sana. Brian, haya mahusiano haya yanaishia hapa Bri. Na usiwaze mimi kesho nitaacha kazi ili kila mtu aendelee na maisha yake kwa amani sana. Alisema hivyo kwa hasira msikilizaji. Sasa je, kauli hii ambayo Benja ameizungumza kwamba mahusiano na Brian yanaishia hapo na hata kazi pia ataacha siku ya kesho, je, anamaanisha kweli ama vipi? Tukutane siku ya kesho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuendelea kufahamu yote yaliyoendelea. Na binti ameshaweka ombi kwamba anataka abaki na Benja wiki nzima getoni kwake. Sasa je, itawezekana ama vipi? Na mzee ameshaweka nadhiri kwamba anamtafuta huyo mwanaume ambaye amemfanya binti yake aweseke kwenye mapenzi. Yatakayoendelea utafahamu kesho. Mdoto alikuwa na Lucas Lumbas.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.